Bwana.
Ah, ni salama ndugu mwandishi.
Naam, ni siku nyingine tena.
Naam.
Watu wangetaka kujua ilikuwaje mpaka Yuda akafanya alichokifanya, sababu kila mtu anasema hivi, huyu ni msaliti, huyu alitaka hela, huyu hivi, huyu hivi.
Ah, ukweli wengi wamekuwa wakisema Yuda ni msaliti kwa sababu kwamba alimsaliti Yesu na kumuuza, lakini lengo la Yuda lilikuwa sio hilo, sababu kabla ya hiyo siku Yesu hapo nyuma alikuwa ameshaonyesha miujiza mbalimbali, miujiza mingi alionyesha hapo ya kubadilisha mawe kuwa mikate, yaani kutembea juu ya maji.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo ni mambo mengi alionyesha.
Ndio,
Kwa hiyo walipokuwa wanamtafuta Yesu, Yuda akawaambia, wakawaambia Yuda watampa vipande 19 vya pesa.
Ya pesa. Ndio,
Yuda akasema ili mimi niwape Yesu fanyeni vipande 30.
Ndio,
Ila yeye kichwani kwake anajua kabisa hiyo siku anakuja kumchukua Yesu atapotea.
Ah, miujiza.
Kwa hiyo Yesu atafanya miujiza atapotea. Kwa hiyo Yuda atakuwa amewaingiza wale cha kike, yeye amepata zake kibunda na Yesu hajampata.
Kwa Yuda alikuwa anahisi anawapiga wale.
Alikuwa anahisi anawapiga. Hiyo siku amechukua vipande vya 30, kawaelekeza alipo, wanafika hivi wamemkuta, hajapotea, wamemkamata, wamemsulubisha. Yuda anapata habari, si ana paniki, sababu ametukuta pale tumekaa katikati, wapita eti mwana wamemkuta mwanangu, kaambia wamemkuta, sema ah, kweli uchawi upo na mama hajapotea kabisa. Kaambia hajapotea mwanangu, wamemkamata na wako wanamsulubu. Kwa pale Yuda akawa anatafuta jinsi ya kuomba msamaha, lakini ni kama vile tu mwana na yeye alijua, maana alisema kabla jogoo hajawika kuna mtu atamkana mara tatu. Kwa hiyo Yuda akakumbuka ile mahubiri ambayo tulikuwa kwenye nani kwenye darasa la jana na kilichotokea, akaona kabisa kumbe mwana aliniona. Yuda akabaki analalamika eti mwana akamfanyia makusudi kutopotea, na mwana akabaki analalamika Yuda kamuuza. Kwa hiyo kila mtu akabaki anamlaumu mwenzake upande wake. Ila kiukweli kwa nia ya dhati target ya Yuda ilikuwa ni kuwapiga wale vipande 30 alafu akija wamkute Yesu kapotea. Sasa ndio mpaka leo sisi wenyewe hatuelewi ilikuwaje pale ya kupotea wakamkuta.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa labda kwa kuwa anasema uchawi hauvuki maji na sisi tulikuwa tuko upande wa pili wa bahari ya Shamu, labda ndio maana kama wanavyosema watu uchawi hauvuki maji, akashindwa kupotea wakamkuta. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo yani, watu ambao walikuwa wanajiuliza imekuwaje kuhusu Yuda, wengine wanamtafsiri vibaya, ukweli ndio uko hivyo.
Ah, sawa.
Haina shida. Hii ni kutoka maktaba ndugu.
Ndugu Mgalatia.
Haina shida.
Wapi sasa?
Hapa naelekea huko Yerusalemu mara moja. Maana kuna wale mbuzi wa mfalme Farao. Wanatakiwa warudi sasa kule.
Sawa.
Haya baba.